Najua labda amna naweza kaniambia 20,000, 10,000 au 5,000, lakini hapa ananiambia bana, mimi hapa na shida nini, naomba unisaidie na shida kama 50,000. Umeona?
Okay.
Sasa 50,000 inabidi kwanza hapo siwezi kumwambia moja kwa moja kwamba sina. Ila namwambia nivumilie hizi siku mbili tatu, nitakupatia hiyo pesa. Siku hizi mbili tatu, elewa neno siku mbili hizi tatu. Hasa hizo siku mbili tatu hizo kuanzia kesho ni nani ndo kama inakuwa ndo kama topic kwamba bana, ile pesa vipi? Ile pesa vipi?
Kama ameiwekeza hivi.
Kama kaiwekeza. Kwa hiyo kitu ilikuwa inanikata sana. Alafu nikizingatia yule ni mpenzi wangu, umeona? Kwa nini ananifanyia hivi? Na kuna kipindi mpaka hata nilikuwa nikimwomba promise kwamba bana, njoo nataka nionane na wewe. Ili aje inabidi nimpe pesa. Tena ananiambia nitumie pesa ndo nipo nije. Kama sijamtumia pesa haji. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba mbona mapenzi kama sio kabisa, ni sio rasmi mimi kuwa nayo. Nimejiweka kwenye kitanzi. Kwa hiyo nikawa nime escape kwamba niondoke hapa nitateseka sana.
Kwa hiyo unapenda uwe na mpenzi ambaye aombeombe pesa?
Kwa zama tulizokuwa nazo huwezi kupata mpenzi asiyeomba pesa, ila awe na nini, awe na utaratibu mzuri wa kuomba pesa. I mean hata kwa wiki akiomba mara moja, huyo sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Unaniana huyo mpenzi wako uliokuwa naye ya ndoa labda au umeshafunga naye ndoa huyo sasa uliokuwa naye?
Hapana, huyu nilokuwa naye kwa sasa kama